Wakazi wa eneobunge la Jomvu walikusanyika katika ukumbi wa kijamii wa Mikindani katika hafla ya mgao wa pesa za mikopo za Uwezo Fund, ambako kulikuwa na zaidi ya makundi 25 ya kina mama, wazee na vijana waliokuwa washajisajili na kutaka kuomba mikopo hiyo. Katika mkutano huo ulioongozwa na mbunge wa eneo hilo Mheshimiwa Badi Twalib Badi akishirikiana na mwakilishi wa wanawake Mama Zamzam pamoja na viongozi wengine, Badi aliweza kutoa japo historia fupi ya mikopo hiyo ya pesa tokea mwaka 2014 ili wakazi wapate japo uelewa na kile wanachokikusudia.
Kwa hivyo hizi pesa mmepata, ni muangalie mtafanya namna gani murudishe ili tuweze kuwapa makundi mengine. Leo ukienda mahali kokote, hata kwa Shylock hapa, ukichukua 2000 utalipa 2200. Kweli ama si kweli? Leo Uwezo Fund ukipawa 50,000 huongezi hata ndururu. Hapa ni interest free. Wapigeni makofi watu wetu wa Uwezo Fund. Ni kwa kuwa hizi pesa zilianza 2014, training yake kaenda, tukaanza kutoa pesa 2015. Leo kutoka siku hiyo tumefika phase 9. Kutoka tuanze mpaka leo, pesa iliyopitia kwenye mikono ya watu wetu kwenda kufanya biashara ni 35 million 435 Kenya shillings.
Vile vile Mama Zamzam ameweza kutoa shukrani kwa wenyeji wa Jomvu kwa kuwa na utaratibu mzuri na kufata vigezo vya kuchukua mikopo hiyo, kwa maana wao ndo wanaoongoza katika nidhamu ya kuchukua mikopo yenyewe na kuregesha kwa muda unaostahiki bila kuvunja sheria zozote. Bithuria Badi ambaye ndiye mke wa Mheshimiwa Badi alikuweko naye katika mkutano huo na kusifia sana Uwezo Fund katika suala la kuleta mikopo hii, kwani inawezesha wananchi kujiendeleza kimaisha. Ila kwa upande mwingine alitoa dukuduku lake na kutamaushwa na baadhi ya vijana ambao hawakulichukulia swala hili kuwa la maana na hata kutojisajili na kupata mikopo hii, kisha kuja kuwanyoshea viongozi vidole vya lawama wakati wa siasa zao.
Mimi nataka niwapongeze sana Jomvu, haswa kwa sababu nimetembea kaunti nzima. Wale ambao nimeona wamekuwa na heshima, wamekuwa wanafuata sheria katika Uwezo Fund, nimeona Jomvu is the leading. Congratulations to you.
Uwezo Fund imekuja kupitia kwa viongozi wetu, imekuja kuenua kina mama, vijana waweze kuendelea. Lakini la kutamaushwa uwezo kama hino, vijana wetu wamekaa nyuma. Vijana hawasongei karibu, vijana hawajihusishi na kuja kuchukua pesa kama hizi. Wanakaa vijana wetu wanangoja mpaka miaka 5 iishe waweze kutubebea mabango. Lakini tunasema safari hii ng'o, hayo hayatupati.
Mbali na masuala ya mgao wa pesa za Uwezo Fund, Mama Zamzam alitoka nje ya ajenda ya mkutano huo na akaanza kuzungumzia masuala ya muguka ambayo ni donda sugu kwa wakazi wa Pwani, kwani vijana wanaharibika na kupoteza hata mwelekeo wa maisha yao kwa athari za muguka, huku watu wazima nao wakipoteza hata heshima yao kwa familia na jamii kwa ujumla. Mama Zamzam alionekana kughadhabishwa sana na swala hili.
Mimi leo na ushauri moja. Nafikiri muliona wakati ule tumekaa bungeni, mimi, ndugu yangu Badi na ma MPs wote wa Mombasa, tukapinga ule mgokaa. Si muliona? Mgokaa unatumaliza au tumalizi jamani? Mimi wajua, mimi huwa nataka kuelezea kitu vile kilivyo. Afadhali uitwe mbaya lakini uwe na jamii ambayo iko soba. Si ni kweli? Kwa sababu wale ambao wanauza wanasomesha watoto wao, wanaendelea na biashara zao, wanatengeza pesa, wakati watoto wa Mombasa, nyinyi kina mama mwauza mahamri kuwasomesha watoto wanaishia kwenye migokaa. Mimi nataka kumwambia gavana, sisi tunasikitika sana kama wabunge. Hata asingemsikiza yule gavana ambaye alikuja hapa wa kutoka Embu, angemwambia watu wangu wanaumia, maadamu wabunge wetu wamezungumza, subiri waje tushauriane, tuje tuzungumze. Si ni kweli? Lakini sasa sisi tumetoa sauti, tumesema Hiyo miraa wafanye wa regulate, iangaliwe bei iwekwe juu, ndio hata watu wa chini wasipate. Lakini huu mgokaa, sisi tulisema mgokaa unamaliza, mgokaa umemaliza community yetu, umemaliza watoto wetu. Mgokaa hatuutaki ndani ya Mombasa.
Mheshimiwa Badi aliongeza pia kwa kuwasihi wananchi kuwa hii ni fursa adhimu na ya kipekee kuwahi kutokea na ni bahati ya mtende ambayo wasiipuuzie, ila hakusita kuwapa onyo kwa wale walio na matumizi mabaya ya fedha, kwani huu ni mkopo wa kibiashara na kujiendeleza na sio pesa za kamari wala starehe za kibinafsi. Mwisho akiongeza ni kuwa aliahidi kuwashika mkono zaidi wale watakaotumia mikopo hii kwa njia nzuri na kuonyesha kujituma zaidi endapo watataka msaada wote kutoka kwake, ili mradi tu waimarishe biashara zao.
Leo mimi nawaombea nikiwa mjumbe wenu, biashara hii, pesa hizi mtakazopata muzitumie kwa biashara, na biashara hizi ziwafungukie, iwe ndiyo chanzo. Wewe kama mzazi ukitaka kulipa fee, faida hii ndio itakayokusaidia wewe kuangalia utamsaidia vipi mtoto wako, na vile vile utajisaidia vipi kwa mambo mengine. Katika wanawake na katika wanaume pia wako hapa ambao wa benefit. Ni kweli ama si kweli? Si wako? Na waomba wanaume ambao mumpata hizi pesa, pesa hizi za biashara, leo mnkuwa na wake zenu mkishughulika vizuri, leo mpata pesa kidogo, unkuwa badala kuangalia biashara uangalia marinda. Usiangalie marinda, fanya biashara iweze kusonga. Na we mama pia nataka niseme kitu kingine. Kuna watu siku hizi wafanya starehe kwa merry go round. Waona mtu atoka kwenye nyumba hii leo, chama cha starehe kinakwenda sherekea kule, kinakwenda sherekea kule. Starehe itakuja baada ya kazi, ni kweli ama si kweli? Itakuwa jukumu letu kuwajulia. Baada ya miezi kadhaa nitakaa kwa ofisi ili nijue wale waliopata pesa wanaendelea vipi na biashara. Wale wanaoendelea mbele tuangalie tutawapatia motisha vipi kuendelea mbele. Na wale ambao kibinadamu watakuwa wameteteleka kidogo, ni jukumu langu kama kiongozi kuona kuwa sitakuacha uanguke, nitakushikilia ufanye biashara kwa vile nia yako ni kufanya biashara.